Time nyingine tunakutana kwa ajili ya stori zote za kimichezo ambazo zimejiri hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. Karibu nikufahamishe kwa ukubwa zaidi, na mikononi mwangu ninao stori kumuhusu Lionel Messi la Pulga, lakini pia kuwahusu wanasoka na wanamichezo mbalimbali duniani. Karibu kufahamu kuna nini hapa. Lakini pia kwenye swala la soka tunafahamu kwamba Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ndio wachezaji ambao wanatajwa sana na ndio ufalme wao upo sasa hivi, japokuwa katika tuzo za FIFA Men's Player Award hawapo bwana. Messi wala Ronaldo wote wamekosa kwenye listi hii, na listi ya wachezaji watatu yupo Kevin De Bruyne kutokea Manchester City, lakini pia yupo Robert Lewandowski kutokea klabu ya Bayern Munich, lakini pia yuko na Manuel Neuer kutokea klabu ya Bayern Munich. Huyu ni golikipa ambaye ni raia wa Ujerumani. Hii ndio top 3 ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa UEFA. Story si hiyo. Story ni kwamba Lionel Messi amemkanyaga tena na kumkandamiza Cristiano Ronaldo kwenye listi ambayo imetolewa na Sports Pro ya wachezaji na wanasoka pamoja na wanamichezo wote 50 bora duniani. Messi ameendelea kushika nafasi ya kwanza baada ya kumpita Ronaldo kwa kiasi kikubwa sana, lakini hicho kiasi hakikutajwa hapa ni kiasi gani, lakini wao wamesema kwamba Ronaldo amepitwa na Messi kwa kiasi kikubwa sana. Messi ndiyo ameshika nafasi ya kwanza kati ya wanamichezo 50 bora ambao wana thamani zaidi. Lakini pia hapa ninayo listi ya hao wanamichezo tofauti tofauti, na tunamuona Lionel Messi raia wa Argentina ambaye ana umri wa miaka 33 sasa akiwa yuko katika nafasi ya kwanza, na huyu ni mwanasoka. Lakini nafasi ya pili ameikamata Cristiano Ronaldo ambaye ni raia wa Portugal mwenye umri wa miaka 35. Bwana Messi akimwona Ronaldo anamuita kaka bwana, kwa sababu miaka 33 kwa miaka 35 ni miaka miwili hapa wamepishana. Nafasi ya tatu iko LeBron James, tunamfahamu huyu bwana ni mmoja kati ya wanamichezo katika mpira wa kikapu. Na nafasi ya nne yuko huyu bwana Virat Kohli. Virat Kohli, kama umfahamu mwanamichezo, acha nikufahamishe kidogo. Kuna mrembo mmoja kutokea India ambaye ni star wa filamu anafahamika kama Anushka Sharma. Huyu ndio mume wake bwana, anaitwa Virat Kohli, ni anacheza cricket, raia wa India, ana umri wa miaka 31. Nafasi ya tano ipo na mwanadada huyu Bianca ambaye ni Mkanada mwenye umri wa miaka 20 na anacheza tennis. Lakini nafasi ya sita yuko Brazil Neymar Junior da Silva dos Santos mwenye umri wa miaka 28. Nafasi ya saba yuko Khabib ambaye anacheza ile michezo ya MMA, ni Mrussia mwenye umri wa miaka 32. Lakini nafasi ya nane yuko Rohit Sharma, yuko pia huyu anacheza cricket. Nafasi ya tisa ni raia wa Egypt Mohamed Salah, ambapo nafasi ya 10 ameikamata Paulo Dybala. Nafasi ya 11 yuko Eden Hazard, tunafahamu huyu ni mwanasoka. Nafasi ya 12 yupo Ryan Garcia, huyu ni mwanamasumbwi, na hii nafasi iko kwa mwanamasumbwi. Huyu ni mwanamasumbwi wa kwanza bwana kwenye hii listi ya wanamichezo 50 ambao wana thamani ya juu zaidi. Kijana mdogo kabisa na umri wa miaka 22 ambaye ameshika nafasi ya 12. Nafasi ya 13 ipo kwa Steph Curry, huyu ni Marekani ambaye pia ni yupo katika mchezo wa mpira wa kikapu. Simone Biles ambaye yuko nafasi ya 14 anacheza ile michezo ya gymnastic. Kylian Mbappe nafasi ya 15, mwanasoka ambaye pia ana umri mdogo na mwenye mafanikio makubwa zaidi, yuko katika nafasi hii ya 15. Lakini nafasi ya 16 pia iko kwa mwanasoka ambaye pia ana umri mdogo na anatajwa pia huenda katika msimu unaofuata akajiunga na klabu ya Real Madrid, si mwingine ni Erling Haaland. Lakini nafasi ya 17 ameishika mwanadada, ndio mwanasoka wa kwanza pia wa kike kuingia kwenye hii list hapa, yuko katika nafasi ya 17 ambaye ni Alex Morgan, ni Marekani huyu, lakini anachezea klabu ya Spurs ya wanawake bwana, sio ya watu wazima wale wa Jose Mourinho ambao jana wametoka kuingia katika hatua inayofuata ya michuano ya Carabao. Nafasi ya 18 ni mwanadada Coco Gauff ambaye pia anacheza tennis, ana umri wa miaka 16 lakini ni mwenye mafanikio makubwa. Paul Labile Pogba nafasi ya 19, lakini nafasi ya 20 yupo Robert Lewandowski. Nafasi ya 21 yuko Lewis Hamilton, mmoja kati ya mshikaji ambaye pia aliwahi kuchukua tuzo ya heshima pamoja na Lionel Messi bwana. Huyu Lewis Hamilton tunafahamu bwana, kwenye yale masuala ya motorsport na nini ndio unamkuta Lewis Hamilton. Lakini pia Dina Asher-Smith naye yupo katika nafasi ya 22, ni mwanadada kutokea Uingereza, lakini Ni mwanamichezo ya masuala yale Olimpiki na mbio mbio manini, ndio unamkuta huyu dada. Lakini Virgil van Dijk kutokea klabu ya Liverpool yuko katika nafasi ya 23, na huyu nafikiri ndio beki wa kwanza pia Ulaya kuingia kwenye hii listi ya wanamichezo ambao wana thamani kubwa kati ya wanamichezo 50. Nafasi ya 24 amekamata George ambaye ni yupo katika masuala ya MMA, zile ngumi fulani hivi ziko tofauti na boxer, yani unapiga teke, unapiga ngumi. Ndio huyu brother hapa ambaye anafahamika kama George mwenye umri wa miaka 35. Nafasi ya 25 ameshika mwanadada Megan Rapinoe. Huyu ni mchezaji bora kwa upande wa wanawake. Kama unaikumbuka ile michuano ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake, huyu mwanadada alikuwa ni mwenye kiwango cha kuimarika kutokea Marekani. Nafikiri utakuwa umeshamfahamu vizuri. Ni nahodha pia wa timu ya taifa ya Marekani kwa upande wa soka la wanawake. Nafasi ya 26 ameikamata huyu Patrick Mahomes ambaye ni Marekani mwenye umri wa miaka 25. Huyu brother ni mtu ambaye anacheza ile michezo ya rugby. Lakini pia Sky Brown kwenye nafasi ya 27 ambaye ni British mwenye umri wa miaka 12, ni mwenye umri mdogo zaidi kwenye hii list ya wanamichezo 50 bora wenye thamani. Lakini Rafael Nadal yuko katika nafasi ya 28, huyu ana umri wa miaka 34, tunamfahamu kwenye masuala ya tennis. Nafasi ya 29 ameikamata mwanadada Anna Gasa, huyu ni Australia ambaye yuko kwenye michezo ya snowboarding. Nafasi ya 30 amekamata Tom Brady ambaye ni Marekani, huyu pia yupo kwenye masuala ya lile rugby. Antonio Joshua mwanamasumbwi wa pili kuingia kwenye hii listi ambaye ana umri wa miaka 30, yupo katika nafasi ya 31. Tyson Fury nafasi ya 32, lakini Naomi Osaka nafasi ya 33. Song Heung Min raia wa Korea Kusini ambaye anasakata kabumbu Spurs, na sasa hivi ni mwenye furaha sana kwa sababu jana ameweza kuikanyaga klabu ya Chelsea, yupo naye katika nafasi ya 34. Roger Federer nafasi ya 35. Luka yuko katika nafasi ya 36, huyu ambaye pia anatokea huko Marekani katika mpira wa kikapu. Charles Leclerc naye pia yupo katika masuala ya motorsport na ameshika nafasi ya 37. Kelia Termini ni Marekani, mwanadada ambaye yupo katika yale masuala ya Olympic kwenye kuogelea ogelea na nini, ameingia kwenye nafasi ya 38. Dele Alli kutokea Spurs naye pia ameingia kwenye hii list bwana, ni mchezaji wa tatu ambaye kutokea Spurs ameingia, lakini mmoja ni mrembo kutokea timu ya wanawake, yuko katika nafasi ya 39 Dele Alli. Nafasi ya 40 ameikamata huyu Bethany Hamilton ambaye pia yupo katika masuala ya kutembea tembea kwenye maji na zile nini, ni wanajumuika katika sehemu moja ya Olympic. Lakini nafasi 41 ameikamata Carissa Moore, mwanadada ambaye pia ana umri wa miaka 28 kutokea nchini Marekani. Anthony Davis kutokea basketball, mpira wa kikapu, ambaye pia ameshika nafasi ya 42. Nafasi ya 43 imekamatwa na Zion Williamson ambaye ni pia kutokea kwenye mpira wa kikapu. Nafasi ya 44 pia ni mpira wa kikapu, huyu brother Giannis ambaye ana umri wa miaka 25. Catherine naye pia ni Muislandi, huyu mwanadada ana umri wa miaka 27 na ameweza kuingia kwenye hii list. Lakini pia Kathleen Ohasi kutokea gymnastic naye pia ameingia kwenye nafasi ya 46. Nafasi ya 47 yuko Dorothea ambaye ni Muitaliano, huyu nafikiri ni Muitaliano wa kwanza kuingia pia kwenye hii list. Ashleigh Barty mwa Australia ambaye anacheza tennis, mwanadada maarufu sana pia duniani, naye pia ameweza kutupwa kwenye hii list bwana, sababu tumemuona Coco Gauff yuko katika nafasi za juu, lakini ameweza kutupwa huyu mwanadada Ashleigh Barty ambaye yuko katika nafasi ya 48. Lakini nafasi ya 49 yupo Mikaela Shiffrin, naye pia ni Marekani ambaye ana umri wa miaka 25, na nafasi ya 50 ameikamata brother kutokea basketball, mpira wa kikapu nchini Marekani ambaye ana umri wa miaka 31. Na hiyo ndio listi kamili ambayo imetokea hapa kwa mujibu wa Sports Pro, ambayo Lionel Messi ndio anashika nafasi ya kwanza. Lakini je, kuna watu wakubwa hapa ambao hatujawaona? Tumemwona kijana mwenye umri mdogo sana ambaye ni Ryan Garcia, ana umri wa miaka 22, kwenye boxing ameingia. Vipi kuhusu Floyd Mayweather? Vipi kuhusu Manny Pacquiao?
Kwenye listi hapa hatujaiona, lakini hii ni takwimu kwa mujibu wa Sports Pro, na Lionel Messi ndio ameshika namba 1 kama mwanasoka ambaye ameiwakilisha vizuri pia mpira wa miguu, na nafasi ya 50 imekamatwa na kutokea huko kwenye basketball. Unakubaliana na hii listi? Sahihi kabisa. Hatujamuona Floyd Mayweather, hatujamuona Manny Pacquiao, hatujaona pia wanasoka wengineo wakubwa duniani. Komenti yako ni muhimu sana kwenye hili. Mimi naitwa Eid Mula. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kwa kuendelea pia kuwa wa kwanza kila siku kupata habari zetu za kimichezo, za kiburudani, za kisiasa na nyinginezo zaidi. Behind the camera anaitwa Ramadhan Sunga. We out here.